Ni madereva bodaboda hapa Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji wameandamana na kufunga baadhi ya barabara wakishinikiza jeshi la polisi hasa trafiki kuacha kuwakamata, na mwisho wa siku jeshi la polisi limeingilia kati kwa kutumia mabomu ya machozi kwa ajili ya kuwasambaratisha na kurejea shughuli za usafirishaji.
Sisi bodaboda tumechoka, kila siku tunakamatwa, kila siku tunakamatwa. Mbona wenyewe pikipiki zao hazijaenea na wakamatani? Watoto wa matajiri hawafanyi hizi kazi za bodaboda, ni sisi maskini tumechoka. Viongozi tutetee, tumechoka. Polisi wa Kigoma wanatusumbua, tumechoka.
Bodaboda tunaonekana kama vile bangi. Kati ya maskini na watoto wa matajiri ni wapi wanaofanya kazi ya bodaboda? Ama sisi watoto wa maskini hatuna thamani?
Ni kwamba tunataka watuambie tunataka tufanye kazi gani? Aidha tufanye bodaboda au tuwe wezi. Sisi huo umebeba una satimira, una elementi, bado unakamatwa vile vile. Sasa sisi kama madereva tumeandamana kwa sababu tumechoka.
Mwenyekiti wa madereva bodaboda mkoani Kigoma Samuel Lameki amesema maandamano hayo hayatambuliki na viongozi na wamekiuka sheria licha ya madereva walioandamana kudai kuwa viongozi wao hawawataki kwa sasa.
Operesheni hii inalenga kukagua vyombo vya moto ambavyo havijakidhi vigezo kwa maana ya bima, LATRA, side mirror, wanaongoa side mirror, wanaongoa dashboard, lakini ambao hawavai helmet. Baada ya kugundua kwamba bodaboda wengi wana makosa ambayo ni sahihi kwa maana ya leseni, LATRA, bima, sio na helmet, tumekaa nao chini sana kuwaeleza. Ila madereva hawataki kufuata hayo. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Kigoma, ni kweli kuna mambo ambayo tulishughulika nayo, polisi walikuwa wanapiga bodaboda, walikuwa wanafanya. Hayo yashatatuliwa, wiki moja imeisha. Ila hii hali iliyotokea hapa sasa haikutakiwa kutokea tena, kwa sababu tumeshafikia kwenye maridhiano mazuri. Anayetakiwa kukamatwa ni yule tu ambaye amevunja sheria.
Kamanda wa polisi mkoani Kigoma Philemon Makungu anaeleza hatua walizochukua na hiki ambacho kinaendelea kuhakikisha hali ya usalama inarejea katika mji wa Kigoma.
Tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Hivi vijiwe vyote vya bodaboda vina walezi ambao ni traffic polisi. Vyote. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia. Mimi nafikiri mniache tuendelee na doria kwanza. Siwezi kusema kama ni mbaya au namna gani. Sisi tunajua tunaendelea kuelimisha na operation za usalama barabarani zinaendelea. Hatujajua wanashinikiza nini, lakini tuna operation zetu tunaendelea nazo. Sasa tumeshaongea na viongozi wao, tutaongea, tutawekana sawa. Sisi tunachotaka amani na utekelezaji wa sheria. Basi kwenye wengi kuna mengi. Huyu anayelalamika alete, atuone tu, sisi tunashughulikia kila kitu, wala haina shida hiyo.
Kutoka katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.